Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni, mahusiano ya Amber Lulu yanazidi kuwa sio mazuri. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza kwa mara nyingine tena. Unaambiwa kile inapoitwa leo anachezea kipigo, mpaka Official Nai amejitokeza na kuweza kushindwa kuvumilia kile ambacho kinaendelea. Lakini pia Amber Lulu ameshindwa kuvumilia, ikambidi naye pia aweze kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya kwamba Amber Lulu jamani, kule alipo anachezea kipigo na imekuwa ni kawaida kwake. Yani kwa kifupi ni kama vile tayari ameshaanza kuzoea. Ni moja kati ya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Binafsi nimekutana na hili Mwana Has Bilioni, nikasema sina budi kuweza kushare na wewe pia ili uweze kutambua baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea, especially kuhusiana na kipigo ambacho kinaendelea. Na kwa upande pia wa Amber Lulu ameweza kushare na sisi akasema, bwana, moment anayoipitia sio moment nzuri kwa upande wake, ni moja kati ya moment ambazo zinamuumiza kwa namna moja ama nyingine. Nadhani kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii pia watakuwa wamepata ya time ya kuweza kukutana na hili pia, lakini kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kukutana nalo, inabidi pia waweze kutambua kwamba Amber Lulu na mpenzi wake, namzungumzia Amber Boshen, kipigo bado kinaendelea. Official naye pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao ameweza kuandika kitu, lakini naomba kwanza nisomee kile ambacho Amber Lulu mwenyewe amekiandika. Amber Lulu ameandika ujumbe hapa ambao ni ujumbe ambao nimepata ya time ya kuweza kukutana nao kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini pia ni moja kati ya jumbe ambazo najua pia hata mwana Has Bilioni ambaye umeweza kukutana nao basi utakuwa ulishituka. Anasema hivi: safari hii utanikoma na safari hii utapata unachokitafuta. Safari hii utanikoma na safari hii utapata unachokitafuta. Sasa ni moja kati ya jumbe chache ambazo tumezipokea, lakini kwa wale ambao wana ukaribu zaidi na Amber Lulu walikuwa tayari wameshapata baadhi ya update ambazo Amber Lulu alikuwa ameshaziweka, lakini kwa wale ambao Instagram wamekuwa wakizipata update, basi hii ni moja kati ya update pia ambayo watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kukutana nayo. Na of course kwa upande wangu mimi, mara baada ya kuweza kukutana na hili, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana Has Bilioni ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Sasa kwa upande wa Official naye bwana, ni moja kati ya watu ambao wamefanya pia watu wengine pia kuweza kushitukia hili, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa hawatambui chochote. Naye kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kushare na sisi, na mara baada ya kuweza kushare na sisi ndipo watu wakawa pia wameshituka kwa kila ambacho alikuwa ameshare na sisi. Kwa upande wake bwana aliweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: jamani ye, amepigwa tena jamani. Akaweka emoji za kucheka akasema hivi, si ulikuwa unanichekaga na kuniposti juu? Pole shoga, ndo ukome. Ehe, amepigwa tena jamani, eh? Si ulikuwa unanichekaga na kuniposti juu? Pole shoga, ndo ukome. Na akawa ameshare na sisi picha ambayo inaonyesha namna ambavyo upande wa shavu lake la upande wa kushoto, ukiangalia vizuri hapa inaonyesha na upande wa kushoto alikuwa amepigwa kofi na akawa anaonekana kwamba amevimba. Na mara baada ya kuweza kushare na sisi hii, ameweza kushare pia picha nyingine pia ambayo inamuonesha Amber Lulu akiwa anasikitika. Moja kati ya picha ambazo pia nimepata ya time ya kuweza kuzitazama kwa undani zaidi. Nikasema pia mwana Has Bilioni sina budi kumtaarifu kwa kile ambacho kinaendelea. Kwa upande wa Amber Lulu, iwapo kama hili limetokea kwa kiasi kikubwa kama ilivyotokea zamani, basi mambo yatakuwa ni mazito kwa upande wake. Kama mnakumbuka wana Has Bilioni, kipindi kilichopita ni kwamba Amber Lulu pia aliweza kuchezea makofi ambayo alikuwa amepigwa na mpenzi wake, na kwa mujibu wa kile ambacho kilikuwa kimetokea, akawa ameshare na sisi namna ambavyo alikuwa ameumizwa, lakini pia akawa ameandika jumbe kadhaa ambazo zinaonyesha kwamba anaumizwa na ile hali ambayo amekutana nayo. So ni moja kati ya vitu ambavyo tulipata nafasi ya kuweza kuviona kwa kutumia akaunti yake yeye mwenyewe mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwa wale ambao labda hawaifahamu zaidi, atumie tu jina la Amber Lulu na akaunti yake iko verified kwa sasa hivi. Ni akaunti ambayo ina wafuasi wengi sana.
Mpaka sasa hivi ana wafuasi zaidi ya milioni 3,400,000. So unaweza kuona kwamba ni moja kati ya warembo ambao ni wakubwa. Lakini pia kwa upande wa posti, Amber Lulu this time around ana posti zaidi ya 1118. Amini elfu moja halafu na kumi na nane, elfu moja ama 1018. Lakini pia ana followers ambao ni zaidi ya milioni 3. Nishakwambia kwamba ana followers wapatao milioni 3,400,000. Na kwa upande wa following kwa sasa hivi Amber Lulu ana follow watu wapatao 347. So unaweza kuona kwamba ni miongoni mwa watu ambao tayari wana fan base kubwa, lakini sio tu fan base kubwa, ni miongoni mwa watu ambao ni maarufu kwa sababu kwa sasa hivi miongoni mwa watu ambao wamemfollow Amber Lulu, mastaa ambao unaweza ukawa unafahamu wote wamemfollow kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano hapa moja kati ya mastaa ambao wamemfollow ni Harmonize, Harmonize amemfollow, lakini pia kuna Hamisa Mobetto amemfollow, tunaye Millard Ayo amemfollow, tunaye pia hapa watu wa haraka haraka ambao unawaona, kuna Trace Africa, unajua mtandao wa Trace ni mkubwa sana. So Trace pia wamemfollow, kuna mwanamuziki anaitwa Wakazi wamemfollow, kuna mtu maarufu pia mrembo huyu anaitwa Irene Uwoya amemfollow, kuna moja kati ya media kubwa pia Tanzania Global TV wamemfollow, lakini pia kuna msanii Rayvanny amemfollow, kuna Marioo amemfollow, kuna Angela wa Harmonize amemfollow, lakini pia tunaye Chibu Dangote aka Simba DiamondPlatnumz pia amemfollow. So unaweza kuona kwamba ni sehemu mojawapo ya watu maarufu ambao watu maarufu pia wa Tanzania nao pia wamepata nafasi ya kuweza kumfollow. Lakini pia bila kusahau HBTV underscore Has_Billion tumemfollow, ni sehemu ya watu pia ambao huwa tunapata update kutoka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwa hiyo hii kasumba ambayo amekuwa akikumbana nayo, watu maarufu walio wengi pia huwa wanakutana nayo na wamekuwa wakiona pia yale ambayo amekuwa akikutana nayo. Ni sehemu ya vitu ambavyo mwana Has_Billion najua utakuwa pia na wewe unapata nafasi ya kuweza kuvifahamu namna ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kadhaa, na social media platforms zilizo nyingi pia zimekuwa zikishare namna ambavyo Amber Lulu amekuwa akichezea kichapo. Ungalipata nafasi ya kuweza kukutana na Amber Lulu, ungemshauri kitu gani? Niambie kwa njia ya comment. Na of course kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Chukufanya mwana Has_Billion, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.